Amesaidika. Tengeneza kumbukumbu njema kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye kanisa, popote pale unapokuwa, tengeneza kumbukumbu njema.
Shakate balasi. Oh, Zalo shalabo. Viribihasha.
Wanaoandika, andika kila jema unalolifanya, ipo siku utalionea matunda yake. No, Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza hadi wa 8. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hali ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kwamba atatimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara la Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Haleluya, mwana wa Mungu. Kila jema tunalolitenda au kila jema tunalolifanya, kuna siku utakuja kuona matunda yake. Na ndio maana sehemu nyingine ya Biblia inatuhimiza kwamba tusichoke kutenda mema. Amen. Amen. Kuna wakati huwa tunafanya mema, na tunapofanya mema huwa hatujui tutavuna lini, huwa hatujui tutapokea lini, huwa hatujui kwamba hivyo, kwa sababu ya yale mema ambayo tunakuwa tunayafanya. Huwa hatujui tutapokea lini, tutavuna lini, tutapata lini, hivyo. Lakini kadiri tunavyoendelea kupanda, haleluya, kuna siku tutavuna mema. Amen. Biblia inasema katika Isaya sura 38, maandiko yanasema siku hizo Hezekia mfalme au mfalme Hezekia aliugua akawa katika hali ya kufa. Aliumwa akawa katika hali ya kufa. Kwa tafsiri nyepesi, inawezekana aliumwa sana. Watu wengi watu tunaogopa kufa, ila ukishaumwa mtu anaonaga ni bora apumzike tu. Amina. Watu tunaogopa kufa tunapokuwa bado tuna nguvu. Sasa alipoumwa Hezekia, maandiko yanasema Mungu akawa amemtuma nabii Isaya kwamba aende kwa Hezekia amwambie kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake, maana atakufa. Haleluya. Hezekia alipoletewa ujumbe na nabii Isaya, moyo wake ulisononeka. Lakini Isaya alipomwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, Hakumwambia nyumba hii anayokaa, alikuwa anamwambia moyo wake. Amina. Kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako na ufalme wako uache salama, alafu utengeneze na moyo wako ili ukienda upokelewe na Mungu. Haleluya. Maandiko yanasema Hezekia alipopata habari hizo, Isaya hapa akawa ameondoka, Hezekia akajigeuza ukutani. Alipojigeuza ukutani, maandiko yanasema Hezekia akalia sana sana. Si kwamba alilia kwamba kulia tu kwamba hapa ninakufa. Alilia kwa njia ya maombi. Amen. Akaanza kumwambia Mungu. Kuna point hapo ile imeitaja kwamba mstari wa pili, Hezekia akajigeuza ukutani, akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana, mstari wa tatu, akisema, E Bwana, kumbuka haya nafsi, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia kalia sana sana. Alichomwambia Mungu kwamba kumbuka, kuna ile andiko ambayo tunalisoma ile Isaya 43 mstari wa 21, anaposema kwamba unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupokea haki yako. Iandike na Isaya 43:21. Unikumbushe na tufanyeje? Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Sasa maandiko yanasema Hezekia alimkumbusha, akamwambia Bwana, kumbuka. Fanyaje jamani, mtu wa Mungu? Kumbuka nilivyoenda mbele za uso wako kwa ukamilifu. Halo? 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 Mwambie kumbuka, nimeenda mbele zako kwa ukamilifu, nimekuwa mwaminifu kwako, nimetoa sadaka zangu nyingi, nimeyatenda yaliyo mema. Mtume wangu anasema mema unayoyatenda kuna siku yatakuja kukuletea matunda. Lakini wakati unapokuwa unatenda mema, tena unaweza ukatenda mema kwa watu wanaokutukana. Hii haina maana kwamba kiroho, hata kimwili, hata kwa watu wa jamii zetu tunaweza kuwafanyia yaliyo mema hata kama watatulipa mabaya. Kuna siku yale mema yatakuja kukutoa kwenye shida uliyokuwa unayafanya. Haleluya. Amina, wana wa Mungu. Hezekia alimkumbusha Mungu. Alilia sana sana. Amelala pale ukutani. Hapa naomba asife. Kuna watu fulani wanasema kufa ni kumaliza safari. Ndiyo, kufa ni kumaliza safari. Subiria huko umalize safari. Sasa Hezekia akapiga hesabu hapa kumaliza safari hapa hapana. Mungu kumbuka. Halo? Mungu ku? Ndio maana mimi wanasemaga haleluya. Iko wao unataka kumkumbusha Mungu mbele za Mungu. Unataka kumkumbusha? Na mimi ukiwa naomba mkumbushe Mungu pia. Sasa watu wengi huwa tunamkumbusha Mungu ahadi, hatumkumbushi Mungu tuliyomfanyia. Bwana ulisema ombe nani mtapewa, nami niko mahali hapa naomba. Ehe. Haleluya. Halo. Hezekia akumwambia Bwana kumbuka. Ulisema sitakufa bali utaisha. Alisema kumbuka nilivyoenda mbele za uso, nilikuwa mwaminifu mimi. Jamani, kwani maandiko ni mabaya? Si mambo mema. Kumbuka nilivyowatendea watu mema. Kumbuka nilivyokutolea sadaka.
Haleluya. Akalia sana sana. Akamwambia Mungu, nilikuwa mwaminifu kwako mimi, pamoja na kwamba nilikuwa mfalme. Unajua mara nyingi mtu akishaingia kwenye utawala huwa anachukulia utawala kuliko yale mahusiano yake na Mungu. Lakini yeye pamoja na utawala wake na ufalme wake bado aliendelea maisha yake kumwishia nani? Mungu. Isaya wakati akiwa kule njiani anaenda, Mungu akamwambia, rudi kwa mfalme Hezekia, mwambie utakufa, nimekuongezea miaka 15, maombi yako nimeyasikia. Halo? Halo? Isaya akarudi. Aliporudi akamwambia, Mungu amenituma kwamba maombi yako ameyasikia na machozi yako ameyasikia, tazama amekuongezea miaka mingine 15. Halo? Kwa hii miaka 15 imetoka wapi? Hezekia ni kweli alikuwa ni wakufa, na wenda Mungu amesaini kifo kwa ajili yake, lakini kwa sababu kuna mema alikuwa anayafanya, akayatumia hayo kumkumbusha Mungu, na Mungu akamwongezea miaka 10 na mingapi? Na mitano. Kwa hiyo mema tunayoyafanya hata kwa ajili ya jamii zetu, hata kwa ajili ya watu, hata kwa ajili ya nini? Haleluya! Usife moyo kwa ajili ya hayo, wala usitoke wala usikatishwe tamaa. Kuna siku atakuja kufanyika faida na baraka kubwa sana kwenye maisha yako. Mwambie mwenzako, usiache kutenda mema, usiache kutenda hata kama watakulipa ubaya. Endelea kutenda mema. Wamekulipa mabaya, wamekulipa matusi, wamekulipa nini, endelea kutenda mema. Hezekia wakati anatenda mema yote, hakujua kwamba kuna siku yatakuja kumwongezea miaka 15 ya kuishi. Halo, halo, halo. Yatendeni yaliyo mema, yatendeni yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji msaada, kama una uwezo msaidie, lakini hata kama huna uwezo mgawane, kwani kuna hasara? Jigawana. Ishi maisha yangu, ishi kama maisha yangu kidogo. Mimi huwa niko hivi, naweza kuwa na 5,000, 5,000 ni mamezi ya chakula cha leo, amina. Ila kitokea mwenye shida na wewe chukua 2,500, alafu sisi tubane budget. Maisha naenda, maisha nafanyaje? Naona mimi sitapungukiwa, mimi huwa sipungukiwi. Hivyo ninaamini sana katika utoaji wa sadaka sana. Amen. Sadaka sio hizi ambazo zinakuja kanisani tu, hata zile ambazo tunazokuwa tunazitoa kwenye jamii, tukiwasaidia watu, na zenyewe ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Japo kuna wajinga, mimi siwezi kupeleka hela kanisani, ni bora nimpe maskini. Na maskini huwa hampi kanisani, hazipeleki, na maskini bado hampi. Kwani uongo? Ndio watu wanasema hivi, mimi siwezi kupeleka hela, bora niwape maskini. Maskini umempa nani? Yaani unaweka ya kuwapa maskini wangapi? Ndio tunagundua kwamba kinachoongea ndani yako sio wewe, ila ni pepo mwovu ambaye yuko ndani. Hujawahi kusikia watu wanaongea hivyo? Napeleka hela kanisani, wachungaji wanakula tu. Ni bora mimi nimpe mjane. Umempa mjane nani? Kwa hiyo bwana huyu anachokiongea ni kweli, huwa anawasaidia waja, hata mjane umpaji hata yeyote. Bado kama huna moyo wa kutoa sadaka kanisani, huwezi kuwa na moyo wa kutoa sadaka kwenye jamii. Mimi nakwambia, kwa sababu maisha yako hayajui neno kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa sio wingi wa vitu tulivyo navyo. Kutoa huwa iko ndani ya moyo. Amina. Amina. Kutoa kunatoka wapi? Moyoni. Hakutoki kwenye wingi wa vitu tulivyo navyo. Na kuwa na vingi haina maana kwamba tuvitoe. Kuna kitu ambacho tunakosea, eti fulani ana mali mbona haitoi? Kwa hiyo akitoa aende kuombaomba tena mfanani.
Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa vile ambavyo Mungu amembariki, atatoa hapo kidogo akupepo, ila sadaka utoe kulingana na uwezo wako na mapato yako. Mungu aione faida yako. Haleluya. Mungu pia auone uwepo wako na umuhimu wako ndani ya nyumba ya Mungu. Amina. Lakini pia hata kwenye jamii tuone uwepo wako. Ninapokuwa kwa Mungu namwambia Mungu, ukumbuke hata pale kanisani kile kiti nilikinunua. Jamani mgonjwa, nikaamua kumsaidia. Umetoa muda wako ukampeleka kwenye hospitali. Huko ndiko kutenda yaliyo mema. Umetoa muda wako ukaenda kumsafisha mtu wanavyokuwa wanamnenea mabaya, ukautumia muda wako kumsema vizuri. Tayari umetoa muda wako. Sio, inaeleweka vizuri? Sio unakuta mtu anamsema kwamba fulani ninachomwona pale ni mwizi, mshuma, ane kidogo anyiwe kamunga au kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mfunike mwenzako siku ipite. Mstiri. Maandiko anasema kila mtu atavuna alichokipanda. Ukipanda mabaya utayavuna mabaya, ukiyapanda mema utavuna yaliyo mema. Acha visasi na vinyongo, havitakupeleka popote. Amina. Visasi na vinyongo havitakupeleka popote, bali utavivuna hivyo hivyo, na mwisho wa siku utasema maisha yangu yamerogwa, kumbe hayajarogwa, kwa sababu wewe hujakaa na moyo wako vizuri. Pamoja na mapungufu, hakuthubutu kufanya mabaya mbele ya Sauli. Daudi amejipatia sifa mbele za Mungu. Na maana malaika anasema Yesu mwana wa Daudi. Halo, moyo wake ulikuwa mkamilifu, moyo wake ulikuwa wazi mbele za Mungu na hukujenga visasi na vinyongo. Siku moja walipomuua Sauli, walipomaliza kumuua Sauli, aliyeleta taarifa, haleluya, kwamba Sauli ameuawa, Daudi alimuua. Aliyeleta nini? Taarifa za kuuawa kwa Sauli. Daudi alifanyaje? Alimuua. Kwa nini? Anasema taarifa gani hizi mbaya za kumuua mfalme? Kumbuka mfalme huyu Mungu alimkataa, lakini bado Daudi hakuwa na kinyongo, hakuwa na ubaya dhidi yake kwa mtu ambaye alikuwa anamtafuta kumuua. Imagine kwako mtu wa Mungu uliyeko hapa, mtu anayekutafuta kuua, sio kuua tu, mtu anayepambana biashara yako ife, anapambana familia yako isambaratishe, anapambana kila jambo lako lote onekane ovyo takataka, unaweza kumpenda? Unaona ilivyo ngumu hiyo? Lakini Daudi aliweza kumpenda adui yake na aliweza kupambana na watu ambao walikuwa wanamsema vibaya adui yake. Kuna jambo kubwa la kujifunza. Na ndio maana ufalme wa Daudi ulikuwa imara. Ufalme wako umekuwa imara sana wa Daudi. Ufalme wako unatajwa. Halo? Kwa sababu alikuwa na nguvu ya kumpenda adui yake. Sio jambo dogo, mtu anatafuta kuua, anarusha mshale unashika hapa. Alafu mtu utasikia mtu anamsema vibaya. Ah, na mimi nimepona kwa kweli. Hiyo ni nguvu sio ndogo, mtu wa Mungu. Sio jambo dogo kumpenda mtu anayetafuta uhai wako. Pointi yangu iko kwamba tusiache kutenda mema. Mema yatatulinda, mema yatatuokoa nyakati zote. Mema unayoyafanya yatafanyeje? Yatakulinda na yatakuokoa nyakati zote. Sema, Baba yangu, nijalie moyo wa kuyatenda mema siku zote za uhai wangu, za uhai wangu. Kiubinadamu siwezi kabisa kutenda yaliyo mema, ila ukiwa ndani yangu nitaweza kutenda mema, nitaweza kukaa mbali na hasira na vinyongo na chuki. Ee Yesu, nisaidie, nisaidie. Amen. Nani anaamini amesaidika? Tengeneza kumbukumbu njema kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye kanisa, popote pale unapokuwa, tengeneza kumbukumbu njema. Amina. Maanake yatendeni yaliyo mema, fanyeni yaliyo mema, hata atakapokuwa upo, yale mema yake yataanza kuongea.
Shakate balas. Oh, Zalo shalamo. Viribihasha.